Unapokuwa umechanganyikiwa kuhusu Mungu ni nani, piga Ufunuo 1:8 na Ufunuo 22:13.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Unapotaka kujua viumbe vilitokea wapi, ikiwemo wewe mwenyewe, piga Mwanzo 1:1 na Mwanzo 1:26 na 27.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Unapokuwa umechoka na hujui ni lini na wapi utapumzika, piga Waebrania 4:9.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Unapokuwa na huzuni na huna matumaini kabisa, piga Yohana 14:1.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Unapokuwa unahisi usingizi wakati wa kazi, piga Mithali 20:13.
Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Kama unahitaji kupata msaada ulio bora zaidi kwa changamoto zako ambazo umekumbana nazo, aidha za kiroho, za kimwili na hata za kijamii, usisite kuwasiliana na mtoa huduma, yaani Biblia Takatifu, kwa namba zilizotajwa hapo kabla. Namba hizi ni bure kabisa na popote pale unaweza kupata msaada. Mimi ni Zefania Lucas, uwe na wakati mwema.